FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Matokeo yake baadaye watu huharibikiwa na mambo, kazi hupoteza, mamlaka huwatoka, wakijikuta eti wanakimbilia kwa waganga wakidhania kwamba imerogwa, lakini hawakumbuki kwamba kipindi wapo katika mamlaka hawakuweza kuwatazama wazazi. Mzazi anaponunika, hata wewe unapoomba dua ukamwomba Mwenyezi Mungu, dua hizo hazijibiwi kwa sababu mzazi amenung'unika. Mambo yakiwa yanaharibika, usitafute mchawi, angalia uhusiano wako wewe na wazazi wako. Jambo jingine, leo hii baadhi ya watu wamewatupa wazazi wao pale walipoingia katika maisha ya ndoa. Wamewatupa wazazi wao, wamewatelekeza wazazi wao, hawasaidii kwa chochote. Walipoingia katika maisha ya ndoa wamewafuta kabisa katika fikra na memori zao, ima kwa kuona tabu tu kukaa nao, au kwa ushawishi wa wanawake waliowaoa, wanawake ambao hawana hofu na Allah mtukufu. Anaamua kufanya kila aina ya hila, anakushawishi wewe uweze kuwaacha ima wazazi wako wote wawili kama mpo hai, ima mmoja katika wazazi hao wawili. Anakuambia mimi mama yako ananifanyia hivi na hivi, anafanya hivi na hivi, kwa mimi sitaki kukaa naye, ima sasa mimi uniache ama umfukuze mama yako.
FAIDIKA kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.